Mwenyekiti, kama ambavyo inavyosomeka pale kwenye ile slide, ingawa sitozitumia zile, nitatumia hizi ambazo nimezitayarisha. Mada yangu inahusu uchambuzi wa miongozo ya uwekezaji na nitajitahidi sana kuheshimu muda kama ambavyo tulivyosema. Mwenyekiti, kabla sijaanza kuzungumza, naomba nitoe angalizo. Mada hii haihusu uwekezaji ndani ya NSSF. Lazima tuweke hiyo distinction. Paper inayozungumzia investment activities in NSSF itazungumzwa mchana na mkurugenzi wa uwekezaji. Kwa hiyo kama kutakuwa na maswali, na naamini yatakuwepo, kwamba sisi wanachama tunanufaika vipi na uwekezaji wa NSSF, daraja la Kigamboni, sijui na investments nyingine hizo, hayo ni maswali ambayo ningependa tuyaelekeze kwenye mada ile nyingine ya mchana. Hapa hatuzungumzii, asubuhi hii hatuzungumzii uwekezaji au shughuli za uwekezaji ndani ya NSSF. Kwa hiyo ningeomba nitoe hilo angalizo ili tunapokuja kwenye discussion tuwe more focused. Sasa mwenyekiti, mada yangu imegawanyika sehemu kubwa tatu. Kwanza ni utangulizi, alafu tapose question kwa nini kuna haja ya kuwa na miongozo ya uwekezaji kwa maana investment guidelines, alafu na mwisho tutajaribu kuangalia tu kwa haraka haraka ni maeneo gani ambayo tunadhani kidogo yanabidi yaangaliwe vizuri zaidi katika hiyo miongozo ya uwekezaji. Maeneo yako mengi, lakini nitapiki machache tu na mengine hayo mtasoma kwenye ile pepa ambayo nadhani mlishapata, na kuna mengine pia hata kwenye pepa bahati mbaya hatukuweza kuyaweka. Sasa kwa njia ya utangulizi, mwenyekiti, nadhani sote sisi ni mashahidi kwamba mifuko hii ya hifadhi ya jamii ni mifuko ambayo ina mobilize resources kwa wingi sana. Ukienda nchi yoyote duniani, katika taasisi ambazo zina uwezo mkubwa sana kifedha, ni mifuko ya hifadhi ya jamii. Ukiangalia namna inavyo operate ni kwamba namna yake sisi kama vile tunakopa kutoka kwa wanachama. Hatupishani sana na benki, ingawa ziko tofauti. Unapokwenda benki kuweka pesa, unaikopesha benki, na ndio maana wanakupa interest kwa sababu unawakopesha. Alafu na wao hizo pesa wanazitumia kwa kukopesha wengine au kwa kuziwekeza, na baadaye wanapata faida, na sehemu ya faida ile unapewa wewe mteja. Sasa likewise na sisi mifuko hii ya pensheni tunapokusanya michango kutoka kwa wanachama, kwa kiasi fulani ni kama vile tunakopa. Tunamkopa mwanachama na in return ndio tunampa yale mafao sawa. Badala ya kukupa interest kama anavyofanya benki, sisi tunakulipa mafao sawa. Sasa kwenye mifuko ya pensheni na hasa hii ya Tanzania, jana tumeambiwa hapa kwamba mifuko yetu bado ni very young, bado ni michanga. Takwimu mbalimbali zimetolewa kuonyesha namna gani kwamba mifuko yetu bado ni michanga, kwa maana kwamba tuna pensioners wachache kwa hivi sasa. Kwa maana hiyo basi, kwa sababu pensioners wetu ni wachache, deni kubwa la huu mkopo ambao tunauchukua liko kwenye muda mrefu. Tutalipa baada ya miaka 50, pale ambapo watu wataanza kustaafu ndio deni linaanza kulipwa, na itachukua muda mrefu. Tutatimiza umri wa kustaafu miaka 50, 60 na kadhalika. Kwa hiyo kutokana na hilo, changamoto yetu kubwa ni namna ya kuwekeza hizi fedha ili kumeet hizo long term obligations. Itakuwa ni jambo si zuri kwa mifuko hii ya hifadhi ya jamii, na hata ukiangalia kwenye literature upande wa economics, upande wa finance, wataalamu wanasema kama wewe unakopa mkopo wa muda mrefu, basi ni vyema ukawekeza huu mkopo kwenye vitega uchumi vya muda mrefu ili kuwepo na matching baina ya assets na liabilities, baina ya madeni na mkopo wako. Itakuwa si vizuri unakopa deni la muda mrefu lakini unalitumia kwa mambo ya muda mfupi. Sasa kwa sababu sisi wanasema ni young pension fund, pensioners wetu ni wachache hivi sasa, wataongezeka kadri tunavyokwenda. Kwa hiyo changamoto yetu kubwa sasa hivi Ni kutafuta vitega uchumi vya muda mrefu ili tupate kumatch hizo assets na liabilities. Kwa hiyo kama nilivyosema, ni vyema tukajielekeza kwenye vitega uchumi vya muda mrefu. Miongozo hii ambayo imetolewa na Benki Kuu kwa kushirikiana na SSRA kwa kweli ni jambo jema, kwa sababu kama nilivyosema pale mwanzo, mifuko ya pensheni ni mifuko ambayo ina uwezo mkubwa sana kifedha, na jana nadhani tuliambiwa au juzi katika ufunguzi kwamba hata katika pato la uchumi tuna account for almost asilimia 10 sio 15. Kwa hiyo utaona namna gani mifuko hii ina umuhimu wake katika kuendeleza uchumi wa nchi yetu. Na kwa maana hiyo basi, si vyema shughuli zake za uwekezaji zikaachiwa huru. Lazima kuwepo na miongozo. Sababu kama zitaachiwa huru na uwekezaji ukiwa mbaya, athari yake kinchi itakuwa ni kubwa sana. Na ndio maana Benki Kuu sasa kwa kuliona hilo, kwa kushirikiana na SSRA wakatoa miongozo ya uwekezaji kwamba wekezeni katika maeneo haya na mwekeze katika utaratibu huu. Kinyume cha hivyo, tunaweza tukapata athari kubwa sana katika maendeleo ya nchi yetu. Sasa kwa nini tunakuwa na miongozo ya uwekezaji? Kwanza ndio hilo, kuhakikisha kwamba kunakuwa na solvency. Hii mifuko lazima iwe na uwezo au iendelee kuwa na uwezo wa kifedha. Wakiachiwa tu huru wakawekeza kiholela, na kama hawakuwa prudent enough, inawezekana kwa baadaye yakatokea matatizo. Na ukiangalia sheria ya nchi yetu inasema kwamba serikali ndio mdhamini mkuu wa mifuko yote hii. Kwa hiyo leo, God forbid, ikiwa mifuko hii yote itafilisika, eventually serikali ndio itachukua mzigo wote wa kulipa madeni, kwa maana hizo pensheni kwa wafanyakazi. Na serikali, kwa sababu serikali kama serikali haifanyi biashara, sehemu kubwa ya fedha inayopatikana serikalini ni ile ambayo mimi na wewe walipa kodi tunatoa. Kwa hiyo matokeo yake mzigo ule utakuja kutuangukia sisi wote wananchi wa kawaida. Kuna mtu mmoja jana alizungumza hapa kwamba hii mifuko wanachama wenyewe wote ni milioni 1 tu. Sasa kwa nini wakati wanazungumzia kuhusu unemployment benefit, kwa nini serikali itoe unemployment benefit kwa ajili ya watu milioni 1 wakati nchi yetu na watu karibu milioni 44? Nadhani kidogo mchangiaji alikuwa amemiss the point, na bahati mbaya kwenye clarification haikufanya hivyo. Nadhani unakusudia kwenye unemployment benefit ni kwamba mifuko yenyewe ndio itoe unemployment benefit, sio serikali. Sasa point ambayo nataka kuimake hapa ni kwamba kama mifuko hii haikusimamiwa vizuri, solvency yake inaweza kuwa mashakani, lakini eventually serikali itabidi ichukue huu mzigo. Na serikali sasa ikichukua mzigo, ni wale watu 43 milioni ambao si wanachama wa mfuko wa hifadhi ya jamii ndio hao watakaolipa hawa bilioni 1, kitu ambacho kinaanza kuleta maswali ya equity kwamba nyinyi mmeunda association yenu, mko milioni 1, mkajiita pension funds, mmechangia, bahati mbaya shughuli zenu mmeendesha vibaya, mmefilisika. Sasa mnataka sisi milioni 43 ambao hatukuwa wanachama huko tuanze kuchukua hilo deni lenu nyinyi watu bilioni 1. Kuna issues za equity, na ndio maana serikali imekuwa concerned ikaweka hizo investment guidelines. Lakini sababu nyingine pia ni economic stability. Kama nilivyosema, hii mifuko ina uwezo mkubwa sana kifedha na inawekeza katika maeneo mengi sana. Kama uwekezaji wake haukuwa regulated vizuri, wanaweza wakasababisha pia mtikisiko wa uchumi katika nchi. Yako mengi, lakini muda hautoshi, kwa hiyo itoshe tu kwa kwamba hizo sababu ambazo nimezitoa kwa leo zitosheleze. Sasa mwenyekiti, labda tuje kwenye the central issue. Kama nilivyosema, investment guidelines ni nzuri, ni jambo zuri kuwepo, lakini yako maeneo ambayo nadhani yanahitaji kuangaliwa kwa karibu zaidi. Sasa kwa leo nimejaribu kuidentify maeneo kama manne matano. In the interest of time sitaweza kuyagusia yote kwa sababu yako mengi. La kwanza, hizi investment guidelines zimetolewa na Benki Kuu, na Benki Kuu ndio washauri wakuu wa serikali kwenye masuala ya uchumi, of course na watu wa Wizara ya Fedha.
Kwa hiyo utakuta vitu kama monetary policies, fiscal policies na sera mbalimbali hizi zinazo govern uchumi, kwa kiasi kikubwa sana watu wa Benki Kuu wanahusika. Lakini sasa jambo ambalo kidogo linashangaza au linasikitisha, utakuta kwamba kwenye miongozo ile ya uwekezaji mifuko sisi tunatakiwa tuinvest asilimia nadhani mpaka 20 ya income zetu kwenye fixed income securities, vitu kama treasury bills na kadhalika. Hiyo ni kwa mujibu wa kanuni zile za uwekezaji. Sasa hizi treasury bills zinatolewa na Benki Kuu na wao ndo wana fix interest rate kutokana na hali ya uchumi inavyokwenda. Kwa hiyo kwa upande mmoja unaambiwa sehemu fulani ya makusanyo yako lazima uinvest kwenye treasury bills ambazo zinatolewa na Benki Kuu na interest inakuwa determined na Benki Kuu. Lakini hali ya uchumi kwa ujumla inasimamiwa pia na watu wa Benki Kuu na vitu kama mfumuko wa bei na kadhalika, kwa kiasi fulani Benki Kuu wanakuwa na wanahusika. Sasa kinachotokea ni kwamba kwa mfano mwaka jana kwa kiasi kikubwa sana tumeshuhudia sisi wote kwamba kile kipato kinachotokana na treasury bills kilikuwa chini kulinganisha na the rate of inflation. Inflation kuna wakati ilifikia mpaka 19%, lakini income unapata kwenye treasury bill ilikuwa 11%. Na bado mwongozo unakuambia lazima ukawekeze kwenye treasury bill, hali ukijua kwamba nawekeza hizi fedha nazipoteza, lakini ndio sheria inakutaka ufanye hivyo. Inflation 19, unaenda unalazimishwa uweke.